William Ruto ametangaza kuwa mkutano wa dharura utaandaliwa katika saa 48 zijazo kujadili namna ya kusuluhisha hali tete ya usalama inayoshuhudiwa katika eneo la Goma nchini DRC. Hili linajiri huku kundi la waasi la M23 likitangazwa kuteketeza mji muhimu wa Goma baada ya mapigano makali. Sheila Chelangat na taarifa zaidi.
Mitandaoni, mamia ya wakazi wa mji wa Goma lililoko DRC wameibua wasiwasi kufuatia kuwasili kwa waasi wa M23 mjini humo, likisababisha maelfu ya wenyeji humo kutoroka makwao. Rais William Ruto sasa akitangaza kuwa hali hii inasababisha hitaji kubwa la kuangazia suala hili la usalama mjini Goma.
This is a situation that has festered for 30, 40 years. We've had a UN peacekeeping mission there for the last 20 years. We've had forces from the East African community in and out.
Rais Ruto kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ametangaza mkutano wa dharura kati ya nchi zilizoko katika jumuiya hii kuangazia suala la amani nchini DRC.
I have consulted with heads of state from the East African community and beyond, and we are all in agreement that now more than ever, it is an existential issue, not just for the people of Eastern DRC, but for this region. The situation in Eastern DRC now demands our collective focus.
Aidha, Rais Ruto ametoa wito kwa Rais wa DRC Felix Tshisekedi na Rais wa Rwanda Paul Kagame kushabikia amani na kutii wito kutoka kwa jumuiya ya kimataifa na watu wa eneo hilo la kusuluhisha vita hivi na kurejesha usalama na maridhiano katika eneo hili la mashariki mwa Kongo.
President Paul Kagame and President Felix Tshisekedi, and both of them have confirmed their participation in the summit on Wednesday.
Miongoni mwa viongozi waliotoa wito wa kurejesha amani DRC ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, akiitaka Rwanda kuondoa majeshi yake na kwa kikundi cha M23 kusitisha operesheni yake humo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.